Just wanna let you know whether raha ama sorrow, woman, I would never let you go.
Mambo vipi? Ni FocusBar TV na mimi naitwa Amu ndani ya FocusBar TV, na Focus leo iko mtaani kuangazia mambo mbalimbali yanayotokea mtaani. Na leo tumekutana na kijana mmoja ambaye ni msanii Mombasani. Kaa stand by, subscribe, share, like, comment, pata kujua anaitwa nani na anafanya nini.
Body pon baby umeniweza, akia nani umeniweza, ikanairo sijencheza, baby umeniweza, akia nani umeniweza, ikanairo sijencheza.
Mambo vipi bro?
Poa sana, niaje?
Safi sana bwana.
Kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Mi naitwa K'nan, hiyo ndo jina yangu ya mziki. Okay, mi nafanya mziki, unaona. I'm trying to become an artist or a musician. Yeah, so K'nan is my name on stage. I think that's cool.
Your real name?
My real name. Okay.
Hiyo ni jina mziki. Jina lako wenyewe?
Hii ni jina ya mziki. Jina yangu mi naitwa Morgan.
Okay.
Morgan Willis. Yeah, Anyona. Mi ni Mluya na Mjaluo kidogo.
Okay. That's great. Sasa mziki wako wewe sasa hivi una mziki ushatoa nyimbo ngapi?
Nimetoa ngoma, actually nimefanya ngoma tatu. Hizo ndo najua naweza sema nimezi release. Yeah. Kwa sababu channel bado ni mpya kabisa, as in ndo naanza hii story, unaona.
Okay.
Yeah, so far so good, ngoma tatu ndo ziko huko nje. Kuna Umeniweza, kuna Wololo na kuna Hello.
Mziki wako umeufanya hapa producer wa Mombasa?
Yeah, huku Mombasa ndo nimeanza mziki, so producer wangu wa kwanza, big shout out to Muzo Beats. Ni msee mnoma kabisa. Unaweza cheki shughuli yake pale YouTube at Muzo Beats, na he's a nice guy, ni youngster, msee amateur nini, so like yeye ndo nimefanya naye ngoma zote so far zenye nimepost YouTube na zingine kadhaa zenye bado we are yet to release.
Okay. Hapo Mombasani mziki wake ukiangalia unavyoenda unaona mziki unapanda vipi? Ni mziki ambao uko competitive ama ni mziki ambao unalaka madini fulani hivi kwa mtazamo wako?
Okay, si mziki ya Coast, mimi naweza sema Coast kuna mziki, like there is good music in Coast. Ukicheki wase master kama kina Susumila, Masauti, tumekuwa na wase wakali like back in the days kina Cannibal, kina nani. So mimi naweza sema Coast kuna mziki, unaona? Mziki ya Coast iko fiti, but sijui ni kama okay, sijui we don't push that much, unaona? But kina anaitwaje Double Trouble, nimecheki kazi wanafanya, like yeah, they are coming up with different vibe. Same to wanaitwaje Masauti, ni msee ameamua ku go out. So ukiangalia mziki ya Coast iko fiti, mimi naweza sema hivyo. But sasa wase wenye tuko based huku, I think we don't push it that hard. But we have it. Yeah, ni ile tu hatu push hard.
Kupush hard as in
There is a lot of space up there, lakini ukisikia ziko filled na wase wanatoka in other regions. Let me say wase wa Nairobi ndio wameteka mziki ya Kenya. Ukicheki mastaa wote ni Nairobi based. You wonder why Masauti is Nairobi based. Ni kwa sababu mi na believe talent iko, guys are good, lakini sijui ni some aspect of laziness ama ni ile mi nikishateka Coast, I'm contented with that. Mi ni star Coast. I don't think I should go up there and try find a space and nationwide ama nini. But talent iko and the music is so good. That's what I can say.
yeah, kwa sababu kuna wanamziki walifanya vizuri Coast, wakatoka wakaenda Nairobi, wakapick, wakarudi.
Yeah, perfect example ni niseme nani? Kelechi.
Yeah.
Kelechi was good zile siku akitokea tokea, but sijui okay, ni ile yani authenticity ni kitu ya maana, mimi naweza sema hivyo, ile originality. We ni mcoast, You have like this coastal authenticity, should I say that? Like we ni mse originally, we ni mcoast, you know it comes along with Swahili mingi mingi.
Ya lafudhi.
Ukifika huko Nairobi, acha tuseme lafudhi, eh?
Yeah.
Ukifika huko Nairobi, okay, you switch, unataka kufanya mziki kama yao, unataka kuimba Sheng. Unajua msee wa coast na akiongea Sheng ni kama huwa ikuji. So like nasema ndio kitu inafikanga huko inawateka, wakishatoka huku coast waone wanafanya mziki yao outside coast. Hawataki kucarry the same thing waipeleke huko, as in, you know that's what you're best at. Trying new stuff is good, as in this is just my opinion, unaona. Trying new stuff is good, but you should also like ufai ujue like there is something you're good at. I mean, you can do something nicely in this way. So like naonanga like hao wakifika huko juu, yeah, they try and do the same thing.
Wanapoteza originality.
Alafu unapata yeah, wakishapoteza hiyo originality, mziki yao pia inakuwa yani ni kama imetoka out of the way.
Una dub.
Yeah.
Okay. Na hapa Coast wasanii ambao una feel wako vizuri na ungependa pia upige collab nao ambao unafahamu.
K.O, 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 yeah, K.O is a good guy. Like, yeah, huyu mziki yake iko fiti na mtii sana, ni msee ako poa.
KO.
Alafu kikazi ile yani sisemi ati basing on music type nini nini, kikazi ile venye wasee yani wana push nakubali Double Trouble though me okay, I used to drill, nilikuwa nafanya trap nikianza mziki, nilikuwa na drill. So like but si sahi siwezi, sahi I'm purely into soft singing. But napenda venye wana push mziki yao, napenda venye wanapiga shughuli yao, unaget ni wasee yani wana go for the highest places, unaona. So like Double Trouble nakuwaga nimewatii kabisa sana sana, they are good guys. Kuna the likes of kina anaitwaje this girl Adasa. Adasa ako na mziki okay, ni ako fiti yani I like her vibe, unaona. Yeah. So like and couple more actually mi sijui wasanii wa coast wengi hivyo sana.
Na wewe uko Coast bana, muziki unafanya Coast, mbona ukose kujua wale
Si ati ni kitu ni juu unajua mziki ni vibe, ni vibe inakuita, unajua. So like kama vibe yangu na yako hai click sana, we ni mkali ya mi sijasema we si underrate juu vibe yako na yangu haipatani.
haziingiliani.
So like ni hivyo tu, ni wakali but sasa mi siwajui sana juu si interact na ngoma zao sana.
Okay.
Yeah.
Hao ni umetaja wasanii wawili na mmoja wa kike. Piga wafike watano wote.
Susumila. Susumila ni legend, ako fiti na kila by the way, kila siku mi nimeona kitu imefanya ame last game hata after kutoka for some time tena ndio akarudi. Mi nasema ni ile ali maintain tu ile yani originality yake, apige mziki na nani, yani yeye alibaki tu hivyo tu. So like ni mkali, ni legend tangu zile siku na bado sahi kila siku ana up game yake, yani akikuja ana set standard nyingine, unaona. So big shout out to him pia. Kuna on wanne.
Yeah, huyo ni wanne. Imebakia moja.
Kuna wa
Okay. Na
najua tu madem bado. Yule mwingine anaitwa Nasha Travis ama huyo si mkosto.
yeah, na okay, Nairobi ama kwa Kenya kwa ujumla.
Aha.
Nani mwenye una feel is a good guy na is a real nice singer ambaye ungependa kufanya naye kazi?
Eh, huko ni wengi wengi sana. Arrow Bwoy we. Naweza sema Trio siku moja, Trio Mio. Wazee ni wengi, mi sikuchochi, ni wengi, maunderdog wengi sana.
Mwanzo
So like basically mi naweza sema
hapo hapo umetaja Tromeo. Nilikuwa niko na list ya wasanii kama watano ama sita hivi. Nikutajie alafu utapick moja unamtoa, wewe unaingia hapo. Masauti, Otile,
sawa sawa. Masauti, Otile,
Tromeo,
Trio,
Simple Boy. Umefika ngapi hao?
aha, hao ni wanne.
Willy Paul.
Masauti, Trio, Willy Paul, Simple Boy na Otile.
Yeah. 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 Nani mmoja hapo unamchomoa wewe unaingia.
Mwenye wa
Yeah.
Poze.
Wazee. Hapo ndo unamkata alafu ndo unaingia. Why?
Poze ni mkali, Poze ako na vocals, Poze ni msanii, ule jamaa ni jamaa anajua kuimba. Unasikia? Hiyo ni kitu mimi namtii nayo, sijai underrate muziki yake, like his musicality is dope. Lakini sasa penye mi waga ananifailisha ni content. Content. Mimi naonanga saa zingine anakuanga amegezi content yake.
Okay.
Unaona?
Sasa kuna twende East Africa. Msanii ambaye kwako unamuona yuko vizuri ni nani?
East Africa. Ina depend na tunaongelea about nini. So mi East Africa nikiangalia matters music success na T Diamond. Yeah, that's the man standing on top of my list. Like, he's the best in East Africa matters music success, naweza sema hivyo. That's according to me. Ni msee amefanya a lot of big things, music, nini. Yani ni msee naona ameachieve a lot kwa hiyo music dream yake.
Okay. Na unaona mpaka kufikia pale, sababu pia naye alianza chini. Ni wengi walimuona lakini amesustain mpaka yuko pale. Nini ambacho unaona wewe kuna kitu kikubwa ambacho alikuwa nacho?
Kitu nimelearn kwake ni consistency, alafu ile venye ana bounce back. Ni msee akiwa na bad times unacheki hata zile time kuna maclouds about kwa socials nini nini vitu kaa hizo, unaonanga venye yeye bounce back like si ule msee yani ana give a fuck, unaona ni msee ule ana follow dream yake, na akitaka kuachieve kitu lazima akazane, ado whatever it can take to have whatever he wants. So like hiyo ni kitu moja nimelearn kwake. Kitu ingine ni kujimaintain hivyo sasa. As in mimi naona hiyo ndio kitu imefanya amekuwa star. Yeye hakuchange, unaona, hata akienda kuimba na kina Rose hakuchange akafanya trap. Alileta hiyo trap into bongo, unaona. Hakuchukua bongo akapeleka huko hivyo, haku lose anything, unaona. Akienda kuimba na kolabo za nje, ameimba, amefanya ngoma mingi, unaona, kolabo mingi kubwa. But unacheki ni msee yani yeye ame maintain ile originality yake kama Mswahili mbongo, anafanya bongo music. So like akipiga kolabo na wewe, you have to get into my bongo, unaona, si ati ni mimi niende kwa style yako, you can bring your style to mine. So like hiyo pia ni kitu nimecheki kabisa, na ni kitu wasanii wengi hawafanyi, ndo maana oh my God, thank you. So ni kitu yenye wasanii wengi hawafanyi. Msee yani ana lose nini yake juu pengine bigger influence iko huko juu, unaona, pengine
Kwa pia naye inamfanya anapoteza ule uhalisia wa kila anachokifanya, anaingia kwingine.
once una lose authenticity ama once una lose originality yako, unapata mziki yako inakuwa different, hauwezi hata kuona, hauna ile vibe kabisa, unaona. Yeah.
Okay. Sasa hivi kuna ukiwa msanii lazima uwe na management, lazima kuwe na watu ambao wanakupaisha. Wewe kwa sasa hivi uko na management?
Mi naweza semaje? Mi ndo nimeanza mziki, unaona, ndo nimeanza mziki, it's not even like one year, unaona, it's just a better part of last year na some little part of 2021, like, unaona.
Okay.
So like naweza sema ndo nimeanza mziki, nothing much has happened, but so far so good. Mi na appreciate ile step nimemake, as in I feel like
Kuna mahali unapaa.
nimerealize like I can work for something and it's worth it. So like bado sina management though, niko tu mimi, unaona, so but you're expecting for more.
Lakini pia ungependa siku moja upate management ili muziki uende.
Kama wasanii wengine wote, everyone needs some management when they are coming up, si ndio? But sasa basically, mimi I think the other way. Yeah, I just like need to be self-sustaining, unaona? Ni yani nijifanyie vitu zangu, nikitaka kushoot video, I just find my own money, do it nini. As in ningependa hivyo, unaona? But management, no one doesn't need that.
Okay. Nipe acapella mwanzo tusikie muziki unavyoenda.
Akapelea ngoma yangu.
Yeah.
Okay, nitawafanyia hello. Hii ni ngoma nilifanya, ni love song, ni afro dancehall. Ni ngoma kali, iko pale YouTube. Unaweza ipata at K'nan. So inaenda hivi. Hit me on my celly, baby FaceTime me. Show me what you're doing, baby, tell me how you feeling. Show me who you chill with, uko na nani? If you call me daddy, I go treat you like a baby. Yeah. Inaenda hivyo, unaweza ipata pale YouTube na ngoma zingine kadhaa. Big ups, man.
Tumepata mtaani na Focus, nimeingia mtaani tukapiga mahojiano na wewe. Hapa mtaani watu wanakujua kwamba unapiga muziki.
Aha. Okay, funny thing, in as much as mi ni mgeni kwa mziki, I'm also new to this place, so like si wase wengi wanajua. But kuna wase kadhaa, okay, naweza sema, naweza kuwa sure na msee mmoja. Washaicheki one of the projects nimefanya na msee. So like kuna ile idea huyu boy anafanyanga mziki, though si kitu nimeweka out bado. Yeah. Okay.
Waambie watazamaji wako social media account zako ambazo wanaweza wakacheki muziki wako na pia hata pia kucommunicate na.
Twitter ni @K'nan. Instagram ni K'nan_BRAGNN. Unaweza nipata kwa hizo handles tatu, na pia mziki iko YouTube @KnanMusic. Big shout out to the big family out there. Boom.
Kipoa. Hii imekuwa ni FocusBar TV. Mimi naitwa Mu. Tukutane tena katika episode zingine ambazo tutakuwa tunapiga Focus mtaani. Yote ambaye labda atakuwa na issue kitaa, sisi tunafika tunapiga story na yeye na mambo yanapanda. Usisahau kusubscribe, comment, share and like.
Body pon body,